Mgeni ni nani? Mr. Mansur, mgeni ni nani?
Yeah. Mgeni
Watanzania wamekaa wanasubiri mgeni ni nani?
yeah. Na hasa ukizingatia leo ndo tarehe 14 ya mwezi wa 4 2025 ambao tunategemea leo kumtambulisha mgeni wetu.
Mgeni yuko wapi?
Mgeni yuko wapi?
Tunamtafuta mgeni wetu.
Yeah.
Basi usiende mbali, kaa hapo hapo kwenye station yako, kwenye TV yako, kwenye simu yako, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumtambulisha mgeni. Mimi naitwa Johnson Kilendi,
Na mimi ni Mansuri Verified.
na sisi kazi yetu ni moja tu ambayo tumepewa na Watanzania, kumtambulisha mgeni. Je, uko tayari kumjua mgeni huyu? Mansur, tumtaje mgeni huyu tusimtaje?
Tumtaje?
Tumtaje.
Yeah, tumtaje.
Mgeni huyu ni Wasafiri TV.
Ni Wasafiri.
Leo tuko katika kipindi cha kwanza kabisa ambacho kipindi hichi tutafanya utambulisho wa stesheni yetu mpya kabisa itakayoenda kwa jina la Wasafiri TV. Je, Mansur, Wasafiri TV itakuwa ina comprise na vitu gani?
Yeah. Wasafiri TV imekuja kutatua changamoto kwenye sekta ya usafirishaji.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda kuangazia mambo yote yanayohusu wasafiri, kuanzia usafiri, wasafiri wenyewe na huduma wanazopata wasafiri.
Okay.
Yeah, kuanzia usafiri binafsi mpaka usafiri wa jumuiya, usafiri wa ardhini mpaka usafiri wa anga.
Okay.
Yote, yeah.
Na unajua vyombo vingi vya Tanzania vilikuwa vinaripoti kuhusiana na mambo ya usafiri, lakini haikuwa moja kwa moja kwa ajili ya sekta hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa sisi hapa tulichokifanya, tumeunganisha mambo yote yanayohusiana na usafiri na kukuletea kwenye kitu kimoja ambayo ndio huyu mgeni wetu tuliompokea anaitwa Wasafiri TV.
Yeah.
Je, kwenye Wasafiri TV tutakuwa tunafanya mambo gani ili upate kujua? Tutakuwa tunafanya mambo gani?
Katika Wasafiri TV tutakuwa tunafanya mahojiano ya moja kwa moja, yani live, kutoka katika maeneo mbalimbali, lakini tutakuwa tunafanya mahojiano maalum na wamiliki, wadau mbalimbali, madereva, makondakta, manahodha, marubani katika seti yani ya podcast.
Okay.
Yeah. Lakini pia tutakuwa na maudhui nyingine ambayo tutaendelea kuzitambulisha taratibu taratibu, yeah.
Okay, kadri muda unavyozidi kwenda.
And yeah.
Lakini huyo ni tunasema mgeni amekuja na package, amekuja na kibegi.
Of course, yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vipo kwenye kibegi cha mgeni wetu ni kama alivyosema Mr. Mansur Verified kwamba kutakuwa kuna maudhui mbalimbali ya podcast kutoka kwa wadau wa sekta ya usafiri. Lakini pia mgeni kuna jambo jingine amekuja nalo.
Yeah.
Katika mafaili ya mgeni, katika kupitia pitia nimegundua kwamba mgeni pia atakuwa anazungumzia technical issues za kwenye vyombo vya usafiri.
Ndio. Yeah. Yeah, ni kweli, na hiyo ndo very interesting part ambayo Watanzania wengi walikuwa hawapati fursa ya kuona.
Very yes.
Hivi unafahamu, nataka niongelee kwenye usafiri wa mabasi.
Okay.
Kuna watu wanakuambia unakufahamu Mbezi parking ya chini.
Parking ya chini. Watu wengi Mbezi huwa tunaishia juu.
Yeah, wengi wanashia juu nini kinaendelea kule, yeah.
Watu hujui chini underground kuna nini. Okay.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndo very technical part na ambayo tutadili nayo, tutakuwa tukiwakaribisha wataalamu ambao watakuwa wanatuchambulia kinaga ubaga.
Lakini pia watu wengi wanajiulizaga, wanaonaga tu tunapanda kwenye boti tunavyoenda Zanzibar, tunakaa tuelewi chumba imewashiwa wapi, tunashangaa tumefika Zanzibar.
Yeah. Yeah, of course. Zanzibar, yeah.
Kwa hiyo Wasafiri TV mgeni wetu yeye anaenda deep zaidi kukueleza chumba cha nahodha wetu wa meli, anakaa sehemu gani, comfortability yake ikoje, anawezaje kukutoa sehemu moja kufikisha sehemu nyingine.
Yeah.
Lakini kwa sababu hichi ni kipindi chetu cha kwanza kabisa kukifanya, na sisi ndo tumefanya kazi ya kumkaribisha huyu mgeni wetu.
Yeah. Yeah, ndio.
Nafikiri hii ni fursa ambayo tunaweza tukawakaribisha wadau mbalimbali kuja kuwekeza pamoja na sisi katika sekta hii na huyu mgeni wetu.
Yeah. Yeah, ndio.
Unapenda kukaribisha watu gani hasa ambao?
Mimi ningependa niwakaribishe wadhamini mbalimbali ambao wataweza kudhamini show iweze kuendelea, na nadhani itawapa mileage kubwa sana. Mfano makampuni ya bima, makampuni ya usafirishaji, lakini pia makampuni ya usafirishaji mizigo, yeah, mitandao ya simu, maana tutafanya location mbalimbali na ile itakuwa ina tija sana kwao.
Okay. Ndio. Okay. Okay, mahoteli.
Yeah, mahoteli.
Maana tutakuwa tunasafiri sana kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo tunataka kila eneo lijulikane kwamba mtu akitoka hapa akienda Mbeya atafikia eneo gani. Yes, ndo maana yake.
Yeah, ni kweli, yeah. Yeah.
Lakini atumie usafiri gani?
Of course, yeah.
Maana option ziko nyingi, si ndivyo?
Options ziko nyingi, yeah.
Sasa wewe inabidi option yako ambayo wewe unayo ndio sisi tuwafikishie Watanzania Ajue kwamba anapokuja Mbeya ajaje na afikie sehemu gani.
Yeah. Ndio, yeah.
Kingine ambacho tunapenda kuwaambia jamani, kusubscribe. Tunataka tupate followers wengi, lakini notification button iwe on ili uwe very updated kwenye hii sekta ya usafiri.
Yeah.
Usitokee hapo unaenda Mwanza hata ukujui Mwanza. Tuachie kazi sisi tukutambulishie njia ya Mwanza ikoje, ina mabasi gani, ukifika Mwanza utalala sehemu gani.
Ya Mwanza, yeah.
Hiyo ndo kazi ya mgeni wetu Wasafiri TV.
Yeah, ni kweli, yeah. Yeah. Ndio.
Kitu gani kingine ambacho huyu mgeni wetu Wasafiri TV atakuja na amekuja nacho?
Katika Wasafiri TV nadhani kuna vitu very very exclusive na nadhani ni moja ya surprise ambazo tunaendelea kuziandaa.
Kuziandaa.
Kwa hiyo kikubwa mimi niwahusie tu watazamaji waendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii yote kwa kusubscribe, kushare, kulike, hivyo kupitia
Kufollow, kucomment na kadhalika.
neno jina letu la Wasafiri TV.
Yes. Lakini pia vile vile kwa sababu hichi ni kipindi chetu cha kwanza, tunapenda kuwakaribisha watu watakaopenda kudhamini vipindi vyetu vijavyo ambavyo vitakuwa vinazungumzia sekta ya usafiri kwa ujumla katika maeneo yote yale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia vile vile kama una ushauri, una maoni, unaruhusiwa kutuandikia katika mitandao yetu ya kijamii kama tulivyohitaji hapo awali, lakini kama inavyoonekana kwenye screen yetu hapo chini. Mimi naitwa Johnson Kilendi, usisahau na mimi ndo nimekukaribishia mgeni huyu.
Yeah.
Niko na ndugu yangu hapa wa damu kabisa.
Yeah, Mansur verified, yeah.
Like, share, comment.
Yeah.
Tuko pamoja, karibu sana mgeni.